Naam, asante sana kwa kuendelea kuichagua Kiraka Online TV. Asante sana na uendelee kuhakikisha kwamba pia umesubscribe, umecomment, umeshare, umelike na kubonyeza alama ya kengele kwa ajili ya taarifa zaidi za kimichezo na hata burudani. Na kikubwa zaidi siku ya leo, kuna taarifa kwamba shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF wameweza kuwaongezea muda wa dirisha la usajili kwa baadhi ya vilabu ambavyo pia vimefuzu hatua ya robo fainali kwa upande wa mashindano ya CAF Inter Club pamoja na timu ambazo zitashiriki FIFA Club World Cup. Dirisha la CAF litafungwa Februari 28 badala ya Januari 31. Nikumbuke kwamba kwa siku chache zilizopita baadhi ya ligi mbalimbali zimeweza kufungua dirisha dogo la usajili, lakini mwisho wa siku zikafikia ukingoni na kuweza kufungwa. Sasa kwa taarifa iliyopo ni kwamba vile vilabu ambavyo pia vinashiriki michuano ya Inter Club, lakini vile vilabu ambavyo vinashiriki FIFA Club World Cup nao wameongezewa muda wa kuendelea kufanya usajili na kuimarisha vikosi vyao ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kujiweka sawa kwa upande wa mashindano hayo. Kwa hiyo shirikisho la mpira wa miguu wameweza kuweka wazi hilo na wameweza kuwapa muda wa kuendelea kusajili ama kufanya maboresho kwa upande wa vikosi vyao na kusajili wachezaji. Na muda ni kuanzia hivi sasa kuendelea. Dirisha bado lipo wazi na litafungwa Februari 28 badala ya Januari 31. Hii ni Kiraka Online TV, endelea kuifuatilia Kiraka Online TV kwa taarifa zaidi. Hakikisha kwamba una subscribe, una comment, una share, una like na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya taarifa zaidi ndani ya Kiraka Online TV.